Angalie, kuna machukizo iko inafanyika tena, ifanyike nje, inafanyika ndani, na ndio maana inamchukiza Mungu sana. Hii tarehe imefundishiwa mpaka sehemu zote, mpaka dini zote, mapasta wanaitetea. Noeli inaacha rashe, Noeli inaacha kivumbi na jasho, lakini Mungu anasema yote iko inafanyika ni nini? Ni machukizo.
Machukizo.
Na tayari Mungu amekimbia dunia. Kwa sababu ukisoma kitabu ya Kutoka 23 mstari wake wa kwanza, Mungu anasema usivumishe habari za nini?
Vraiment.
Za uongo, na usikuwe miongoni mwa wale watakaoshuhudia au kuunga mkono wale ambao wanazitangaza zile habari, kwa sababu nyinyi wote Yesu akirudia mtaingia jehanamu ya nini?
Za uongo.
Ya moto. Lakini imeingia na imefundishwa na watu wameshangilia. Christmas imeacha rasha ndani ya dunia mpaka saa hizi. Tuko mwezi wa ngapi leo?
Wa kenda.
Mwezi wa kenda. Kuna baki miezi ngapi Yesu wao azaliwe? Miezi 3. Sasa sikia machafuko yanayofanyika kila mwaka. Yesu anafanya nini? Anazaliwa.
Aliwa.
Sasa Mungu anaambia nabii, hii yote ni machukizo na ni machafuko. Si Yesu wa mbinguni watu wamefundishiwa. Hii ni miungu yenye Roma imeleta na imeitia kwa jinsi ya Ukristo. Lakini leo mchungaji anasimama, Yesu atazaliwa, jiandaeni, vaeni mavazi mazuri, mpaka watu wanapoteza rezo na vichwa vya watu vinapotea. Sasa Mungu anasema yote yaliyofichwa yatafanya nini? Mtu mmoja kwanza Bwana.
Amen, amen.
Tazama mambo yanayofanyika sasa. Si haya tu yanaendelea. Fred, endelea kusoma.
Endelea na kusema hivi.
Ndio haya kabisa.
Endelea kusema, akanileta hata mlango wa ua.
Bwana Mungu tena akanileta mpaka lango la ua.
Nilipoangalia, tazama pana tundu katika ukuta.
Wakati niliangalia, nikaangalia sasa kuna tundu katika ukuta.
Ndipo akaniambia,
Tena Bwana Mungu akaniambia, mwanangu,
mwanangu, toboa sasa katika ukuta huu.
toboa katika ukuta huo. Endelea.
Nami nilipotoboa, tazama pana mlango.
Wakati nilitoboa, nikaangalia mlango.
Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya
Bwana Mungu akaniambia, ingia sasa uone baada ya le 25 Disemba kuna ingine machukizo mabaya zaidi.
wanaoyafanya hapa.
Baada ya le 25 Desembre, dini na viongozi na kazi za mpinga Kristo zimeifanya. Mungu anasema si hapo tu, kuna ingine machukizo zaidi mabaya. Ambia mwenzako tunataka elewa leo.
Vraiment.
Yesu anasema mtajua kweli na kweli itafanya nini?
Itawaweka huru.
Mbingu hazitaki mtu abakie mu distraction. Mbingu zinataka mtu ajue, kwa kuwa mbinguni Biblia inasema hakuende kinyonge wala kinini kichafu.
Dhaifu.
Ni kusema ukaingia na kuanza sherekea hii sherehe na kuanza sherekea hii sherehe, nimekwambia mbele za Mungu umeingia miongoni mwa waabudu nini? Sanamu.
Sanamu.
Na Biblia inasema hakuna mwabudu sanamu atakayeona uzima wa nini? Wa milele. Kwa sababu kuna mambo mengi wameingiza ndani ya mfumo wa Ukristo. Wameingiza mifumo ya ibada, ibada inafanana kama ibada ya nani? Ya Mungu. Mpaka saa hizi wote wamekusanyika leo na wameita leo siku ya nani? Ya Mungu. Lakini leo utaelewa mambo.
Vraiment.
Ambia mwenzako si saa ya kusinzia hii.
Eh.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utayaona yengine mambo watakayoyafanya. Wamezirisha katika dunia na kufundisha sanamu mbalimbali na ibada ya miungu mbalimbali. Biblia inasema kwamba mbinguni na duniani kuna Mungu huyu mmoja, lakini wao wameingiza mifumo ya ibada, wameingiza taratibu za ibada ya sanamu na miungu mbalimbali, lakini imetishika na watu hawaelewe.
Moja.
Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu walibadilisha varesi.
Vraiment.
Amen, amen. Ile ndio imetisha watu.
Amen.
Wanafanya vitu vya kimashetani, vitu vya kimapepo, wanavitia kwa jina la nani? La Mungu. Na Yesu mwenyewe anasema kwamba waabudu halisi ni wale wataabudu Baba katika roho na nini? Na kweli.
Na kweli.
Lakini Mungu hahitaji waabudu fake. Mungu anahitaji vrais adorateurs. Mtu mwenye atajua namna gani ya kuabudu Mungu na ule Mungu ni nani, sheria zake ni nini, taratibu zake ni nini, nini nampendeza na nini namchukiza.
Vraiment.
Semeni amen. Sasa ukiabudu vibaya utaingia miongoni mwa wale wataingia
Amen.
Kazi shetani amefanya si kuua tena kimwili, lakini anaanza kuua nini? Kiroho. Endelea.
Endelea kusema hivi.
Aha.
Basi nikaingia, nikaona tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao
Basi nikaingia ndani, nikaona na tazama, kila namna ya wadudu na kila namna ya wanyama wanaochukiza duniani kote,
na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli
na taswira ya vinyago vyote ndani ya Israeli
zimepangwa ukutani pande zote.
zimepangwa ukutani pande zote.
Na watu 70 wazee wa Israeli walikuwa wamesimama, Yaazania mwana wa Shefania, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake,
Aha, ndiyo. Kila mtu wakati ya kutaka kuabudu Mungu alikuwa na chetezo ndani ya mkono wake,
na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu.
na harufu ya moshi wa uvumba ilipanda juu. Oro leo tukaona uvumba, tunaona maombi ya banani? Ya watakatifu. Sasa kuna ingine maombi iko inaombeka duniani na inachukiza nani? Mungu. Sasa watu wako wanaifanya, Baba tunaomba, tunaomba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye. Sasa ni Mungu gani kaombea pale?
Vraiment.
Nikaambia watu kwamba nyakati za mwisho zilitabiriwa. Mungu akasema siku za mwisho wengi wataenda kwa jina la nini? La Mungu wao, lakini si kanisa ambao tumejua kweli tutaenda kwa jina la nani?
La Mungu wao, la Mungu wetu.
Na Mungu, kila Mungu duniani anakuwa na jina.
Vraiment.
Sasa kitu ambacho kimefichwa hapa na kinaingia ndani ya kanisa, wamekuja kuficha historia ya Yesu. Yesu asisikilike tena kwenye thamani ya nini? Ya dunia, asihubiriwe, asifundishiwe. Nendo utasikia mambo. Endelea haraka kabisa.
Endelea na kusema hivi. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani,
Akaniambia, mwanadamu, unaona mambo ambayo wana wa Israeli wako wanafanya ndani ya giza.
kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu,
Kila mtu sasa ameingia ndani ya nyumba yake na nini? Na sanamu.
maana husema.
Tazama sasa katika dunia leo, ngome nalia hapa kanisa, ngome nalia hapa kanisa, ngome nalia hapa kanisa, na kila mtu anakuwa na wenyewe anafanya nini? Anashengea hapo.
Vraiment.
Na hiyo ndiyo machukizo na machafuko. Juu Yesu mwenyewe anasema kila imani ambayo haitajengwa kumsingi wa mitume na manabii. Frere sœur, meme si bakwambia kama mguu itakatika na mguu ifanye nini? Ikatike. Kama msingi wa nyumba iko vizuri, nyumba yote ni bure mbele za Mungu.
Vraiment.
Utatazama mambo mengine yanayofanyika leo, wanaficha Yesu wa kweli. Yesu anayeombewa humo madini, tutamsikia na tumwelewe. Je, ni Yesu wa mbinguni au si Yesu wa mbinguni? Tutamjua ni nani, kwa sababu kila mtu mwenye anabeba Yesu inabidi abebe na chapeo ya nani? Ya Yesu. Endelea bien amen.
Endelea kusema hivi.
Aha.
Kisha akaniambia,
Bwana akaniambia haya.
mwanangu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani,
Ehe. Uko naangalia venye wako wanafanya ndani ya giza, mumungini ya Goma, mwinchi ya Kongo, Africa Union, dunia yote mzima. Tazama vizuri sana kama umeelewa mafundisho na kama umeelewa imani na ujumbe vizuri sana, angalia mambo yako yanafanyika mzee bendera ndani ya dunia. Utalia sana.
kila mtu ndani ya nyumba yake,
Kila mtu ndani ya nyumba yake,
kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu,
kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu.
maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii.
Maana usema Bwana angalie tena dunia. Bwana ameacha nchi hii.
Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda.
Bwana tena akaniambia, baada ya hii, baada ya miungu mitatu, baada ya kufundisha watu kama mbingu kuna kwa Mungu wangapi? Watatu, utaona ingine nini? Machukizo makubwa. Ambia mwenzako leo tutajua kweli.
Leo
Haleluya.
Amen.
Baada ya haya utaona yengine machukizo makubwa na mabaya ambayo itafanyika. Kazi ya hawa watu ni kukuja kuabudisha watu miungu na kuabudisha watu sanamu, kwa sababu shetani anajua Mungu anachukia mwanadamu, Mungu anaenda mbali na mwanadamu. Ni wakati mwanadamu amesimamisha sanamu mbele yake.
Vraiment.
Na sanamu ambayo imesimamishwa leo mbele za wanadamu, usifikirie kwamba ni sanamu tu ya Bikira Maria. Nilikwambia kuna sanamu kubwa sana ambayo imesimamishwa leo katika ulimwengu, na ni sanamu ya injili ya uongo.
Vraiment.
Hiyo ndio sanamu kubwa, kwa sababu ukiambiliwa kwamba Yesu alizaliwa Tarehe le 25 Desembre ni mafundisho, si mafundisho?
Ni mafundisho.
Hiyo ndio sanamu kubwa imeingia. Amen, amen.
Amen.
Sikiliza mambo iliyofichwa mpaka historia imeshindwa eleweka katika dunia. Hawa wajamaa ambao wamekuja jaribu dunia wameteka Ukristo na watu ambao si Wakristo. Mfano au swali langu nauliza hivi. Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mungu ana rangi gani? Mungu ana rangi gani?
Hana rangi.
Amen.
Amen.
Yesu ana rangi gani? Eh? Hakuna anajibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia mambo yaliyofichwa na yanaacha Mungu anayakimbia nini? Madini na kuiacha dunia. Hawa watu walipokuja kuabudisha watu miungu, wanakamata Yesu feki. Banakamata Yesu feki. Banafanya Yesu mzungu, banafanya shetani nini? Mweusi. Sikiliza mambo ambayo inaharibisha dunia na udanganyifu katika dunia. Yesu anafanyika mzungu kuonyesha kwamba wazungu ndio wana nani? Wana Mungu. Shetani anafanya nini? Mweusi. Mpaka viongozi wa dini wanatoka Ulaya na himapapie wakionyesha kwamba huyu ndiye nani? Huyu ndiye Yesu. Na historia ya dunia inaonyesha kwamba Yesu alikuwa duniani na dunia haikuwa hata na picha hii moja. Lakini ukataka ujue genealogy ya Yesu na descendance ya Yesu, inabidi uchunguze mtu anaitwa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Ili usidanganywe tena na kuambiliwa kwamba Yesu ni mzungu. Biblia inasema huyu Isaka alizaa watoto wawili. Na wakati watoto wawili walipokaribiwa kuzaliwa, Rebeka mama yao ambaye alikuwa na mzigo wa mibaraka, mzigo ikaendelea kubishana ndani ya tumbo, akasikia uchungu sana. Mungu akamwambia hapana, mataifa mawili yako ndani ya nini? Ya tumbo lako. Sasa wakati Rebeka alipozaa, Biblia inasema akazaa mapasa. Wa kwanza alikuwa ni Esau, wa pili akatoka anaitwa nani? Yakobo. Sasa Biblia inasema huyu Esau alizalika na rangi gani?
Nyekundu.
Mtu mmoja amen.
Amen.
Esau akazalika na rangi nyekundu. Yakobo Mungu abariki sana. Sasa napenda mtu atie kidole yulu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Israeli inatoka kwa hii uzao wa nani? Wa Yakobo. Juu Yakobo ni jina ya mtu, lakini wakati alishindana na Mungu usiku na mchana, Mungu akamwambia hautaitwa tena nini? Yakobo, lakini utaitwa Israeli. Sasa Yesu mwenyewe anakuwa toka mdescendance ya nani? Ya Yakobo. Na kitabu cha Waebrania nasema kwa sababu amezalika katika ukoo wa Ibrahimu, ilimubidi afananishe na wana wote wa Israeli. Sasa Yakobo hakukuwa na rangi, lakini wazungu wanaficha historia. Wazungu wanaenda wanaficha kwa kutaka waabudishe watu nini? Miungu. Endelea bien-aimé. Haraka sana.
Endelea kusema hivi.
Ndio.
Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanaoyatenda.
Bwana akaniambia utaona tena machukizo mengine nyuma ya haya wanaoyafanya.
Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana,
Sikiliza machukizo mengine, ndipo Bwana akanileta katika mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana.
katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini.
Niliyokuambia mambo haya hayafanywi nje, yanafanywa ndani ya hekalu. Ibada hizi za sanamu na za miungu hazifanyiki nje, wanazozifanya ni waamini, ni Wakristo, ni wachungaji, ni mitume, ni mapasta. Lakini neno la Mungu linasema msingi umekwisha kufanya nini? Kuwekwa. Kila mtu akuwe anaangalia vile anafanya nini, anashenga kwenye msingi ule, kwa sababu hakuna mtu atakayeleta ingine msingi.
Vraiment.
Amen, amen. Ndio kwa maana kuna watu wengine nikawaambia kwamba hakutakuwaka mtume wa 10 na ngapi?
Amen.
Wa 13. Ndio kama sio wote tutakuya, tuna msingi tulikuta pale.
Vraiment.
Amen, amen. Na ile msingi haitikisike, inabakia pale milele na nini?
Amen. Na milele.
Mpaka Yesu arudie. Endelea.
Endelea kusema hivi.
Aha.
Akaleta mpaka mlango wa kuelekea upande wa
Bwana akanileta mpaka mlango wa kuelekea kaskazini.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Sasa nikaangalia watu wameketi, lakini wameingia kanisani wanasema wanaabudu nani? Mungu. Wanawake wameketi wakimlilia nani? Tamuzi. Huyu Tamuzi alikuwa mtoto wa Nimrodi. Nimrodi ndiye mwanzilishi wa mnara hii ya Babiloni. Sasa kuna historia ndefu pale kidogo sana ambayo labda kwa wakati hatuwezi weza kuyapana kwa sababu ni pana kubwa sana. Nimrodi alipofariki, ufalme wake ukakosa atakayeongoza. Lakini mke wake Semiramise kwa ujanja akachukua mimba sehemu nyingine, wakazaa mtoto anaitwa nani? Tamuzi. Huyu Tamuzi kwa lugha ya Kiswahili maana yake mkombozi. Huyu ndiye alizaliwa tarehe ya 24 kuamkia tarehe ya 25 mwezi gani? Wa Disemba. Ni sanamu. Lakini Waroma, kwa sababu Biblia inasema atakuwa ni mfalme anayejua mafumbo makubwa sana, hata kuangusha nyota za nini? Za mbinguni. Sana ingia ili sanamu ya Tamuzi ipate nguvu na iaminike mdunia, inabidi waitie jina la nani? La Yesu. Hakuna mtu aliyejua saa siku Yesu alifanya nini? Alizaliwa.
Alizaliwa.
Hata wachungaji waliambiliwa na malaika baada ya Yesu kufanya nini? Kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Sasa Mungu anasema tazama ya machukizo yote, kuna mengine yanaendelea fanyika.
Vraiment.
Na hasira ya Mungu mpaka sasa inawaka. Na wanadamu hawatapona. Usipotafuta kuabudu Mungu katika roho na kweli, frere sere, dunia haiponi.
Vraiment.
Endelea.
Endelea kusema hivi, akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Aha. Bwana akaniambia, mwanadamu, eske uko unaona vyote viko vinafanyika?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Kuna mengine baada ya nini? Ya hayo. Endelea.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana.
Mungu akanileta si nje ya kanisa, lakini ananileta mpaka ndani ya kanisa.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Nikaona mlango wa hekalu la Bwana imefunguka
kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwako watu kama 25
kati ya ukumbi ya madhabahu. Nikaona wanawake kama vile 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana
wamelipatia kisogo, ni kusema hekalu la Bwana wamelipa nini?
mgongo, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Mgongo. Na nyuso za wale wanasema wanaabudu Mungu zimeelekea upande wa nini?
Wa mashariki.
Si mtu aseme amena.
Amen.
Nyuso zao zinaelekea upande wa mashariki,
Nao wanaliabudu jua.
nao wanaliabudu nini?
Jua.
Hii ni mambo iko inafanyika ndani, si nje.
Vraiment.
Ambia mwenzako utajua kweli na kweli itakuweka huru.
Utaijua kabisa.
Ambia mwenzako sina wasiwasi, kwa sababu ninaye Bwana aliyeninunua na kunifungulia siri.
Amen. Sina wasiwasi.
Sitishiki na kitu chochote kile.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaangalia na tazama, Mungu akaniambia baada ya haya kuna ingine machukizo sasa ndio mabaya sana.
Vraiment.
Watu wameketi na wameliabudu nini? Jua.
Jua.
Hapo ndipo hasira ya Mungu na kasirani ya Mungu inafanyika. Ibada zinazofanyika, mifumo leo ya ibada inayofanyika, frere sœur mes bien-aimés, haiko tena ibada za kumtukuza nani? Mungu. Wameanzisha programu za ibada, na hii mifumo ya ibada moja wapo ni kuabudisha kwanza watu masanamu ambao zitachukiza Mungu, aiache dunia na ache wanadamu, wanadamu wapigwe na wateseke. Watu wamefundishwa kwamba mbinguni kuna kwamba Mungu wangapi? Watatu.
Watatu.
Na utamaduni ya hawa watu ni nini? Utamaduni ya hawa watu ni kutaka wavute historia ya nani? Ya Yesu.
Mungu.
Yesu asiabudiwe tena, Yesu asifundishiwe tena, Yesu asihubiriwe tena, mpaka kulifika kiasi mitume wakawakataza. Twende kwanza kwenye kitabu ya Warumi 1, kamata mstari wa 16. Wasomaji nenda haraka sana kwa sababu ya muda.
Warumi 1:16 yake inasema 16:1 Warumi inasema, kwa maana siionei haya Injili.
Nina mambo mengi ya kusema. Haya kabisa. Aha. Kwa maana mimi sionee haya nini? Injili. Ambia mwenzako hatutasikilia injili ya Yesu haya.
Hatusikilii haya.
Waitike wakatale, tutahubiri tu.
Vraiment.
Mzee Bahati usiogope, usitikisike. Kuna Mungu mzima. Amen, amen.
Amen.
Maana sisikilii injili ya Yesu
Kusema Kama sisikili injili ya Yesu haya.
Haraka haraka. Kaa vizuri sana kwa kusoma, nataka mtu aelewe na kila mtu aandike. Hata mtu mwenyewe unatufuata kwenye video apate sentence hizi za maandiko, aelewe mahali kwenye dunia imeharibikia na kwenye dunia imechafukia, kwa sababu siku kali ya Mungu na ya hasira ya Mungu iko inakuya na inawaka. Watu wamechanganyika sana, watu wamefundishiwa uongo, watu wameaminishwa vitu vinafanana vya kumwabudu Mungu, lakini haiko kuabudu Mungu. Ndio kwa maana kila frere, mtu mwenye amebeba jiwe hili ashiangalie sana vile iko anajenga, kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna siku maji na mafuta vinaweza fanya nini? Vinaweza shikamana. Baka tuna thermometre ya kuwapima watu kama kweli wanakuwa ndani ya ukweli wa neno la nani? La Mungu. Iko neno tu. Kwa sababu Mungu ameacha Biblia kama vile mwongozo. Na nikamwambia watu Biblia iko kitabu cha pekee ndani ya dunia, hakilinganishwi na kifananishwi. Na Mungu angeona kwamba Biblia haina maana, angetuacha hivyo. Lakini ameiacha ili iongoze kila mtu.
Vraiment.
Atakayejinua litamshusha tu, atakayejitukuza kitafanya nini? Kitamshusha tu. Atakayesema uongo, ukweli iko pale
Pale.
Tunasema amen.
Amen.
Endelea kwa kusoma.
Inaendelea kusema hivi: kwa maana sionei haya Injili.
Aha. Mimi na wewe hatuionee injili ya Bwana Yesu nini? Haya, kwa sababu Yesu anasema kila atakayenisikilia haya duniani na mimi katika ufalme wangu nitamsikilia nini? Haya. Ndiyo kwa maana kila mtu mwenye ameamini na kuingia ndani ya ujumbe, neno la Mungu linasema kwamba kila mtu atakayekuuliza juu ya tumaini iliyo ndani yako, usisite kufanya nini? Kumjibu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen.
Jibia kila mtu vile inahitajika. Ndio kwa maana tunafundisha ukweli bila kuficha. Mambo yote tunayaweka wazi, tunafunua kila kitu wazi ili imani ya Yesu isonge mbele, kwa sababu wao watu wanashindana na kitu kimoja, ni Yesu mwenyewe.
Mbele. Vraiment.
Saizi mimi naweza hubiri saizi, Yesu anaponya, amena. Yesu anaokoa, amena. Yesu ni Bwana, kila mtu atanipongeza hata kwa alama 60.
Vraiment.
Lakini kuna mambo mbili nikigusia saizi watu wananuna.
Kweli.
Ni mbili tu. Nikigusia saizi watu wananuna. Lakini tukifundisha tunasema Yesu.
Vraiment.